Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Jina langu naitwa Asha KM Nyamwezo G, nyuma kamera niko na Masunda. Bwana, leo nimekuja kukuonesha jinsi gani wasanii wanaweza kupika movie mpaka ikakua. Changamoto gani ambazo wanapitia, vitu gani ambavyo wanakumbana navyo katika kufanya filamu mbalimbali. Tuingie ndani tutajua mengi zaidi.
Vijana Power.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Vijana Power TV, leo nimekuja kutembelea katika kambi hii. Hii kambi bwana, jamani mimi navua viatu, si ndio? Hii kambi ipo Kimara mwisho. Naona sio, mnaona movie nyingi sana zinafanywa na watu, hamjui vitu gani ambavyo wanavyo na vitu gani ambavyo wanapitia. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Asma.
Na wewe msanii?
Yeah.
Ah! Hatari sana. Nimekutana na msanii fulani hivi. Nitakuja baadaye. Nimeambiwa kwamba wewe ndio matron wa hapa katika hii kambi. Nataka tupige story mbili tatu alafu nirudi kwa vijana tuweze kupiga story mbili tatu ili watazamaji wajue kitu gani ambacho kinafanyika katika kuandaa movie na katika kuwaletea chakula watazamaji wanapata kufurahi zaidi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ana Joni almaarufu Pamela.
Pamela.
Yeah.
Weka katika game ya Bongo Movie uko muda gani?
Na miaka 6 mpaka sasa.
Miaka 6.
Ndio.
Hii kazi ya sanaa ulijifunzia?
Nilikuwa katika kundi la marehemu Mzee Jengua Mburahati.
Hawa vijana naona wako hapa natulia sasa hivi, mmetoka kushuti movie, mpo sasa hivi mmepumzika. Unawahendo vipi kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea katika kambi?
Kiukweli napenda kukaa na hawa mabinti, hawa vijana kwa ajili ya kuwapa moyo. Kwa sababu sanaa zina changamoto nyingi sana. Alafu ni bado mabinti wadogo. Wanakumbana na vitu ambavyo viko chini ya uwezo wao. Kwa hiyo huwa nakaa nao na kuwapa ushauri waepuke na hivi vinavyowakuta ili waweze kusonga katika daraja lao la sanaa.
Wewe ni mama na una mtoto pia. Unaweza ukamruhusu mtoto wako akaja kujiunga katika sanaa?
Swali zuri sana. Hata mimi nina mama na mama yangu ameniruhusu. Kwa nini mimi nimkataze mwanangu? Na sanaa ipo ndani ya damu. Kwa hiyo mwanangu akitaka kwenda kwenye sanaa, tamruhusu, ni kipaji chake.
Tukiachana na hizo story, nitajie changamoto kama tatu hivi ambazo zipo katika kambi hii.
Kwa kweli changamoto ya kwanza tunaokumbana nayo sisi naiona iko sana katika hawa mabinti. Hawa mabinti wanakuja kambini, lakini mimi naomba sio kwa kundi hili tu, ila hata makundi mengine popote pale. Mi nasema tu kikweli, atakayenichukia anichukie, atakayenipenda anipende.
Ongea ongea.
Viongozi wana tabia ya kutongoza wasanii.
Mahusiano katika kazi.
Hilo linaniuma na silipendi. Kwa sababu unakuta binti anakuja anatongozwa, anajiuliza nikikataa kuna mambo mawili, nipewe sini chache ama nisicheze kabisa. Sasa inamlazimu akubali ili mradi atimize ndoto yake. Sasa hicho kitendo mimi nimekiona, kwa hiyo sipendi.
Yaani kifupi anachomaanisha matroni katika kambi hii anasema kuwa mahusiano katika kambi hayahitajiki. Fanyeni mahusiano lakini fanyeni kisiri. Ikiwa katika kazi iwe kazi, mkiwa katika mahusiano iwe katika mahusiano. Changamoto gani nyingine kubwa saa umeiona ambayo inakwamisha kufanya kazi katika kazi zenu ambazo mnazifanya za kutengeneza filamu, za kupika filamu?
Changamoto ya pili, wasanii underground wapo wanaojielewa na wapo ambao hawajielewi. Mimi ninavyojua mimi kisheria, msanii unapoitwa kambini kushuti, basi hutakiwi kulala nyumbani. Kwa sababu unavyoondoka kurudi nyumbani, kuna uwezekano ulichoshutia leo ukarudi nyumbani ukakiacha. Ukirudi umepoteza zile continuity zako. Lakini kwa sisi tunang'ang'ania kurudi kulala majumbani.
Matokeo yake tunakuja kuharibu kazi. Hiyo nimeiona hapa.
Ipo hiyo.
Ipo. Sasa kile kitendo mimi sikipendi. Changamoto nyingine, unakuta msanii baada ya kutongozwa basi anadharau wale wengine. Hicho kitendo mimi binafsi sikipendi. Na si hapa tu, mimi nazungumzia kila kundi ambalo nimepita, kila movie niliyoifanya. Ndicho nachomaanisha.
Tumemaliza kupiga story na bibie Pamela. E bwana, mambo vipi dada?
Poa.
Leo kwanza umecheza sini gani?
Sini fulani hivi.
Ipi? Ipi hiyo?
Nitaona.
Niambie kidogo wewe ulikuwa kama nani ili mtazamaji apate kujua yes, jamaa wako kambini afu anafanya vitu vizuri.
Kama wekoma.
Ulikuwa kama nani?
Kama mwanafamilia.
Mwanafamilia, ulifanya nini sasa? Hebu nipe la kalaza kidogo mtazamaji apate kujua yes, jamaa msanii anafanya vizuri sana. Hebu mchambe kidogo mwenzio huyo hapa. Wewe ni msanii kweli? Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Leo mwanangu umecheza sini gani?
Leo? Da, leo niko panacheza bana, muangalia mwanangu Nyapala. Anapigana mzimu.
We msanii, nataka unichezee sini moja hivi. Labda dem kakukataa. Sasa niko nataka ucheze kama hiyo hapo kidogo mtazamaji aone yes, jamaa kweli ni msanii.
Njoo nikatae basi. Niletee mtoto mzuri kwanza aje nikatae.
Hapa hapa.
Poa, nikatae wewe basi.
Yaani mwanangu, yani tunarudi sasa. Ndio unanitongoza.
Oh, Abishosti. Mimi nimekuelewa sana hiyo miwani hiyo, hizo lips nimezielewa, yani umekaa mantiki.
Kumbe jamaa ndo anavotongozaga. Imeisha hivyo. Mimi nilikuwa nataka nipige tu story mbili tatu nijue maisha gani ambayo yapo. Tumezungumza na bibie Pamela. Tumejua changamoto na kitu gani ambacho kinafanywa ili mradi wanafanya harakati zao mpaka movie inaingia sokoni. Bibie, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mamu.
Kwani wewe ndo mpishi hapa?
Hapana, sio mpishi ila tunapeana zamu.
Unapika nini?
Napika ugali.
Ugali na mboga gani?
Maharage.
Naruhusiwa kula?
Yeah, unaruhusiwa.
Ah, bwana acha.
Si sio wachoyo.
Sasa nimeona kuna watu kama wote hapa. Unajigawa vipi ili mradi hiki chakula kinafanya kunawatosha kila mtu?
Yeah, yani kwa jinsi nilivyopima kinatosha na ndo tunavyopika kila siku kwamba kiasi hiki kinatosha na tunakula wote na tunashiba. Yeah.
Wewe msanii eh? Nimeona unajiamini. Fanya mimi ndo mke mwenzio sasa. Nichambe.
Nikuchambe? Shoga yangu kuchamba siwezi.
Tena wewe si msanii?
Yeah, lakini sio kwenye uchambaji. Si unajua ni msanii lakini kwenye vitu vingine, kwenye kuchamba shoga.
Kitu gani ambacho unaweza mpaka mtu akiangalia mtazamaji wa Vijana Power TV anasema yes, kweli sister ni msanii?
Kuna baadhi ya movie kama kureact, mfano unaweza ukapewa labda sini ya mapenzi, unaweza ukapewa sini labda ya uchawi hivyo.
Mtongoze mtu, fanya mimi ndio mwanaume mtongoze.
Nikutongoze? Unajua nini? Yaani kila siku ninapokuona unapita hapa, natamani kukuambia kitu lakini ninashindwa, naogopa, nahisi kama utanifikiria tofauti.
Ametisha sana sister, ametisha kinoma noma. Hii ndio kambi ambayo ipo Kimara mwisho, ambapo wasanii wanapika movie zao mpaka mtazamaji unapata kuziangalia vyema kabisa. Wamesema changamoto ambazo wanakumbana nazo, Bi Pamela ameweza kuzihadisia. Kwa hiyo kwa makundi yoyote ambayo mna tabia kama hizi, jamani ziacheni ili mradi Bongo Movie iweze kufika mbali zaidi. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezi OG. Usisahau kusubscribe Vijana Power TV YouTube channel, tunatumia Vijana Power TV, Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Ciao.